Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona bado maoni ya watu hapa yanazidi kuwa mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameleta hii taarifa kwamba amefanya uchunguzi wake na amekuja kugundua kwamba Zuchu bwana ni anateseka sana katika mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Mange Kimambi amechunguza na kwa asilimia fulani Mange Kimambi anatuambia kwamba kuna uwezekano Tanasha Donna Oketch akawa amerudiana na Diamond Platnumz. Anasema yuko bado katika uchunguzi wake na kwa kiasi fulani kazi amekamilisha, lakini bado haijakamilika yote. Kutukonfirmia kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana. Unaona bwana, lakini akasema kwamba Zuchu ni moja kati ya watu wanaoteseka sana kwenye yale mahusiano. Yaani katika uchunguzi wake amekuja kukutana na hicho kitu kwamba Zuchu ni anatabika haswa. Kwa sababu kwamba Zuchu naye jamani, ni mjinga tu. Kwa nini asingemzalia Mondi na yeye angelikuwa anatamba sasa hivi? Tena angetiwa mimba mwezi wa pili alafu ajifungue mwezi wa 10 tarehe 2. Au anafanya birthday moja na watu watatu. Kwamba wao wanafanya birthday moja watu watatu. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Zuchu inabidi awe anatembea na vidonge vya pressure ise, maana sio kwa hali hii. Kwa sababu kwamba I wish Tanasha Donna Oketch asinge ruhusu kutumiwa kwenye hii familia ise, angekaa tu pembeni. Anasema kwamba amwache Zuchu aendelee kutumiwa na hiyo familia, yeye angeweka boundary kati yake pamoja na hiyo familia kwa sababu ni hatari kwa afya. Yakaja akasema Damange, Wolper na Rich Mitindo nasikia tayari wameshaachana huku, naomba uingie kazini. Kwa sababu kwamba mimi napendaga sana Tanasha Donna Oketch tena sana tu. Haka kamisi Kazuchu anasema kwamba kakalishwe tu na viskin tight vyake ise. Tanasha Donna Oketch kichwa, anasema kwamba ndo kwamba kichwa ndo utaita hani na maspika yako usikii. Alichokiandika huyo anakijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu alisema Mondi ndiye mwanaume wake wa kwanza kumtoa bikra, sasa itakuwaje? Yakaja akasema kwamba na bado hajasema. Kwa sababu kwamba labda bikra ya yakaja akasema kwamba alikuwaga ana date kipindi huko shule, alikuwa na date. Alikuwaga ana date kipindi huko shule. Kwa hiyo yule jamaa aliyekuwa naye kwamba kwa hiyo yule jamaa aliyekuwa naye walikuwa wanaangaliana tu. Mwingine pia akaja akasema unaokuja kwenye comment taratibu jamani. Kwa sababu kwamba Tanasha jamani akarudi kwa Mondi, anasema she is full. So hapa anasema kama Tanasha Donna Oketch karudi kwa Diamond Platnumz basi ni mjinga sana, hajitambue. Yakaja akasema shida alichanganya mapenzi na kazi, Mungu amsimamie tu kwa kweli. Kwa sababu kwamba kwa wasanii wa kike ili ufanikiwe malengo yako lazima uchanganye mapenzi na kazi. Mtu hawezi kukushika mkono hadi umpe uchi. Ndio maana Nandy alikuwa na Ruge, Zuu na Diamond Platnumz. Ruby ikashindwa kutoka japokuwa ana kipaji kizuri wote, kwamba kuzidi wote. Kwa hiyo alikuwa hana chaguo, ila sema namhurumia tu sana Zuhura, vile alipewaga upendo wa kitapeli, naye akajua kuwa anapendwa kwelikweli na akaja kututambia huku Insta kwamba yeye anapendwa sana na kuliko mwanamke yoyote mwingine. Akajisahau kuwa Dangote family inazingatia sana mokoto. Wanamtumia siku akikuchoka basi wanakutema kama lavalava, kwamba kuwa siku ukichunda ukawa kama lavalava, ndio utajua kuwa wale watu ni hatari. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi, hebu nenda YouTube dada, mtoto mdogo Zuchu anakimbiza hatari. Mimi nikajua ni wivu tu. Anasema kwamba unakusumbua dada, kwamba mimi najua ni wivu tu au unakusumbua dada, ila Zuchu ni wa mbali sana. Unakosea sana kumuongelea majarida makubwa. Anasema ndo yanastahili kwamba unakosea sana kumuongelea majarida makubwa, ndo anastahili kumuongelea Zuchu, lakini sio takataka fisi mlamizoga mbwa wewe Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba hii imeenda kwa sababu kwamba wengine watakuja kwenye app usiku. Yakaja akasema hani, oh hani, anasema kwamba usiachwe ye nani, asiachwe ye nani. Yakaja akasema kwa wanaume gani sasa jamani, kwa sababu kwamba timu Tanasha tujuane.
Na huyo akasema kwamba Zuhura yupo kazini anakula dozi huku anafanya kazi, ajali wamchukie tu. Zuu anajua vizuri sana kuwa kaka yetu ni shirika la nyumba halichagui mpangaji, hivyo Zuhura hajali, anachojali yeye ni mshiko tu. Anasema kwamba wamchukue waongaji wengine, yeye yupo wa kiama anabaki. Anasema kwamba bwana msaliti nishampiga kanyundo kale kakushonea viatu. Anasema kwamba naenda zangu jela basi. Yakaja akasema kwamba Zuchu analia huku jamani, hani mbona matokeo ni mengi kwa sababu sina hela. Kwa sababu kwamba mimi na uhakika dada Mange mwaka huu Zuchu atakuwa, maana hajali wala nini. Wahuni tushampitisha chombo ya bigi. Akaja akasema Tanasha Donna Oketch kaenda kwa Mondi aolewe hapa. Yakaja akasema kwamba maisha lazima yawe magumu sana, sio kwa mama mkwe yule aisee. Kwa sababu kwamba maisha ya Zuchu yatawatoa jasho aisee, mpaka mseme, ila Zuchu aendelee kuwapa comment. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kusomea hii ujue sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hana maisha magumu, anakula analala. Dada, kuna watu hata mlo mmoja tu hawana. Kwa sababu kwamba nimehelemewa sana, kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz please. Hii wiki haiwezi kuisha bado haujamuongelea. Kwa sababu kwamba hamna kitu, wote wawili wanahangaika tu, wanatumiwa ili jamaa azidi kwenda mjini. Kwa sababu kwamba huyo Zuchu anataka kupigana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Eti Tanasha na Mama Dangote wanashare birthday, na Sibu Junior pamoja na babake pia wanashare birthday. Ka jamani, hiyo ni imeshaandikwa hiyo.